Okay. Ni kitu ambacho kiko wazi. Hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special.
Tu mitandaoni kwamba Nandy umefunga ndoa.
Wewe utakuwa ndo unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana.
Tarehe.
Tarehe zinajulikana kwa watu wahusika. Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi, utakuwa unajua tarehe. Lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima. Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke, ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu. Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia nakuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali akinipatia, basi nitashukuru.
Sawa, mimi nimalizie basi hapa kidogo kwanza, maana tumepewa matatu si manne. Mimi la kwangu nilienda kwa issue management.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, Nandy haupo sawa na aliyekuwa meneja wako au tuseme meneja wako sababu hujathibitisha tayari.
Yeah.
Mocco haupo naye sawa, na tunavyosikia mligombana na vitu kama hivyo.
Moga.
Sasa watu wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na pia Mocco hatumuoni kwenye baadhi ya vitu. So ni kweli hizi habari wewe na Mocco hampo sawa, na labda kama hampo sawa shida ni nini?
Sio kama tuko sawa, tupo sawa. Lakini management yeye yuko katika yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa. Lakini kikazi sasa hivi hatupo wote. Ya kwa manager mkuu.
Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Sorry.
Meneja wa sasa hivi labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh, ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Mocco alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
BMK ni mtu ni nani kwa?
DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza ukagusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Sasa tuambie ulinzi unautaka wa aina gani na ni project ya namna gani?
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo.
Yes, umekuja kwenye
Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona, ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
Viti na nini.
Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ana negotiate. Katika watu ambao wanamsimamia Nandy kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wanao negotiate, kuna timu ya vitu vya show na festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Mocco yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu, au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo.
Okay. Nandy Festival ipo.
Yeah.
Kumesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutegemea kwenye Nandy Festival atakuwepo.
Inategemea na timu itakavyoamua.
Okay. Na kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy Festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekanika wewe unamaliza Alafu yeye kama meneja alikuwa hayafikishi ama hayawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa, ni changamoto ilikuwa iko hapo. Yaani ni meneja ambaye au ni mtu ambaye ulikuwa ukimtuma nenda hapa fikisha hichi, akifiki kwa wakati, kwa kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii wenzako.
Sijasema yupo, nimekwambia tu sio nikwambiaje, kikazi hayupo, lakini kifamilia. Kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi, tulikuwa wote, yaani tunaongea, sio ugomvi.
Mwalikwa.
Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, haiwezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha. Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Na hivyo vyote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongelea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi. Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.